Hapa ni mkoani Mtwara katika wilaya ya Nanyumbu ambako Jumanne hii wananchi wameiambia Azam News kuwa kuadimika na kupanda kwa bei ya sukari kumewafanya baadhi yao waone kifungua kinywa ni anasa.
Sukari yani kupata ni mtihani kwa sasa hivi, inakuwa ni hali sio mzuri. Mimi sasa hivi na wiki sijanywa chai.
Madukani ukipita baadhi ya maduka sukari hamna, na maduka ambayo yapo sukari bei ni ya juu. Kwa hiyo tunashindwa kuelewa shida ni nini. Inafika 7,000 sehemu nyingine.
Wito wetu tunaiomba serikali ifanye kila juhudi tupatie sukari, na hasa ukizingatia tunaenda kwenye mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Ni muda kadhaa kama miezi 3 na kuendelea tunapata changamoto hiyo. Hata maduka makubwa ambayo tunategemea kwamba inaweza kutusaidia pia na yenyewe amekosa sukari.
Hili janga hili ili kulimaliza hili waruhusiwe watu au wafanyabiashara, kwa sababu wafanyabiashara wana kawaida ya mashindano. Huyu akiingiza sukari, huyu ataingiza sukari, sukari itapungua bei.
Vilio hivi vya wananchi vinakuja wakati ambapo serikali imeshaanza kusambaza tani 8,000 za sukari ilizoziagiza nje ya nchi, ikiwa ni miongoni mwa hatua zinazochukuliwa ili kuifanya bidhaa hiyo ipatikane kwa uhakika nchini. Lakini huduma nyingine inayopigiwa kelele na wananchi ni upatikanaji wa maji safi na salama bombani, huku matarajio yao yakiwa ni kuona hatua za makusudi zinachukuliwa.
Hapa kuna adha ya maji sana, maji hayatoki na hatuelewi ni mgao au kuna shida nyingine. Tunaona tatizo maji, maji hayatoki, tunasumbuka. Umeme kujumlisha na maji vyote shida.
Kwa biashara yetu kwa sasa hivi imekuwa ngumu kutokana na umeme. Yaani na maana umeme unapokatika paka na maji pia nakuwa tabu. Alafu najua kali hili hapa inabidi tunaenda paka kuchuma kwenye visima vinginewe vya maji ya chumvi.
Unaweza yakatoka asubuhi, mchana kawa hamna. Anaweza katoka usiku, asubuhi hamna.
Mbali na maji, suala la umeme nalo ni kadhia nyingine kwa wananchi, kwa kuwa shughuli zao mbalimbali za kiuchumi zinakwama.
Morogoro, swala la umeme limekuwa ni changamoto. Kwa siku umeme unakatika masaa 12, ukirudi usiku, asubuhi tukiamka hamna umeme.
Kama siku ya jana wametukatia umeme toka saa 2, wamekuja kuturudishia umeme saa 8 za usiku. Kiufupi inakuwa ni kiukwetu sisi ni changamoto.
Baadhi ya biashara zinakuwa haziendi sana kwa sababu asilimia kubwa watu wanategemea umeme kwa ajili ya kufanya biashara zao.
Jumanne hii Naibu Waziri Mkuu Dr. Doto Biteko amezuru mradi wa joto ardhi Kejo Mbaka unaotekelezwa na kampuni ya uendelezaji wa joto ardhi ambao utakuwa na uwezo wa kuzalisha megawati 60. Akiwa hapa anawashusha pumzi wa Tanzania juu ya hatua zinazochukuliwa za kupata umeme wa uhakika nchini.
Na hapa tunavyozungumza, hata miundombinu yetu haina matengenezo ya muda wa uhakika. Kwa nini? Kwa sababu utazimaje wakati watu wana shida ya umeme? Ukienda Kidatu pale, ule mtambo wa kuzalisha unahitaji matengenezo makubwa, hauwezi kuuzima. Kwa nini? Kwa sababu watu wanahitaji umeme na umeme ulionao ni kidogo. Mtera mashine moja tunaifanyia matengenezo. Hayo mlisikia, mashine kituo kizima kiliharibika, tumetengeneza. Ubungo pale tunatengeneza. Kila mahali ambako kuna mitambo, pamoja na hizi juhudi tunabadilisha mitambo mingine tunaiboresha, lakini na laini za kusafirisha umeme tunaziboresha ziweze kutubebea umeme mwingi zaidi.
Ziara hii pia imemfikisha kwenye ujenzi wa mradi mwingine wa uchorongaji wa joto ardhi Ngosi unaotarajiwa kuanza Aprili mosi mwaka huu ambao utazalisha megawati 70. Raymond Nyamwihula, Azam News.